A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Asharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi katika darsa ya sita. Tunaendelea kwamba Abdul Muttalib alipotaka kuombewa na Dhunafrin, Abdul Muttalib akaelekea yeye pamoja na Hinatwa, na Abdul Muttalib akachukua baadhi ya watoto wake, na alikuwa tayari Abdul Muttalib ashajua kwamba Dhunafrin yani amekuja na Abraha, lakini yeye anajua kwamba kawaida ya Dhunafrin naye ni katika wafalme wa Yemen. Kwa kawaida ya Dhunafrin maanake akija naye atakuwa anakuja na mtu mwenye makamu. Kwa hiyo anajua kwamba nikienda kule Dhunafrin ataniombea kwa sababu yeye pia ana makamu kwa Abraha. Akakusudia kwamba akifika kule yule Dhunafrin atamsaidia, na maanake Dhunafrin na Abdul Muttalib ni watu ambao walikuwa wakijuana. Akifika kule kwamba atamsaidia, atakuwa msaidizi wake. Lakini alipofika kule Abdul Muttalib akakutana na Dhunafrin, akamwambia, ewe Dhunafrin, unaweza ukaninufaisha mimi kitu katika vitu ambavyo vimechukuliwa kutoka kwangu Maka? Huyu Dhunafrin akamwambia, vipi anaweza kukusaidia mtu ambaye ni mateka, mateka wa mikono miwili ya mfalme, anasubiri kuuliwa asubuhi au jioni, lakini hajui, yani yeye hajui yani atauliwa saa ngapi, yani yuko tu ni mateka, vipi anaweza kukusaidia? Dhunafrin anamwambia Abdul Muttalib kwamba yeye hawezi kumsaidia, lakini Dhunafrin akamwambia kwamba anaye mtu ambaye anaitwa Unais, huyu mtu nitakuunganisha naye atakusaidia. Na huyu mtu Unais ni mtu anayewaendesha wale matembo wa Abraha, na ana makamu, ana manzila, ana cheo kwa Abraha pia. Akamwambia, na nitakupeleka kwake na nitamuongelesha huyu Unais kutokana na wewe, na nitamtajia cheo ulichokuwa unacho wewe Abdul Muttalib kwa watu wa Maka, kwamba na wewe pia una sharafu yako na nini yako, alafu nitamtaka akusaidie au akuombee ruhusa uingie kwa Abraha, alafu akutaje kwa kheri kwa Abraha. Akifika kwa Abraha akutaje kwa kheri, alafu uingie uongee na Abraha unachotaka, uongee na Abraha unachotaka. Sasa Dhunafrin akampeleka Abdul Muttalib kwa Unais, kisha akamwambia Unais shani ya Abdul Muttalib, akamwambia shani yake, huyu ni mtu mwenye sharafu, ni watu wa Maka, akamwambia vyote vile. Kisha akamwambia, ya Unais, ewe Unais, inna Abdul Muttalib, hakika Abdul Muttalib sayyidu Quraish, ni bwana wa Makuraish, wa sahibu ibli Makka, na huyu ndio mwenye walenga mia wa Makka. Yut'imu nnasa fi sahli, anawalisha watu katika wepesi, yani waluhush fi ru'us aljibal, na anawalisha wanyama pori na wanyama wengine ambao wako katika majabali juu huko. Waqad akhadha anhu almalik mi'atay ba'ir, na mfalme ambaye ni Abraha amechukua kwake huyu ngamia 200. Fasta'dhina lahu ala almalik, basi muombe ruhusa kwa mfalme. Wanfa'ahu indahu bimastata'ta, na mnufaishe kutoka kwako, yani nani Unais, jitahidi umnufaishe yani chochote katika hivi nilivyokuomba. Faqala Unais, Unais akasema af'al dhalika wa ashfa lahu, nitafanya hivyo na nitamuombea. Fakallama Unais Abraha, Unais akaenda kwa Abraha akamwongelesha, akamwambia kwamba huyu pia ni mtu mwenye sharafu, kwa hiyo na wewe pia msaidie. Akamwambia Abraha, Unais anamwambia Abraha amsaidie, na akamtaja kwa uzuri Abdul Muttalib mule ndani. Alafu akamwambia fa'dhan lahu yadkhul alayka yukallimuka fi hajati, mruhusu basi huyu Abraha, huyu Abdul Muttalib kwako aingie Abraha, yukallimuka fi hajati, akupe haja zake, akuongeleshe nini haja yake, nini anachohitaji. Abraha akamruhusu Abdul Muttalib aingie. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho Abdul Muttalib baada ya kuingia zake kwa Abraha akamwambia nini na ikatokea nini. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسمة البسطاء سيد في الكرم.